Alia hapo eh? Han kitu gani hakusibu weye?
Mimi kuna kitu kinanichanganya.
Han kitu gani?
Nyumbani kuna ugomvi.
Ugomvi gani wa kusibu weye mpaka waanza kulia hapa? Ehe.
Mama na baba kila siku usiku wanapigana, alafu wanaanza kupigana, wanapigana usiku saa 8.
Wapigania na nini?
Mimi sijui wao wanaanza kupigana, alafu wakiwa wanaanza kupigana wananistoa mimi kama nimelala, wananiangalia mimi najifanyaga nimelala. Wao wanapigana kuanzia saa 8 mpaka saa 12 wanaacha.
Wapigana usiku?
Ndio.
Asa, yani wapigana usiku wewe walia mchana? Nyakati za usiku weza kuanza kupigana wewe wajalia sasa hivi?
Mimi sipendi sasa wanapopigana, mimi sipendi.
Hapo mbona kama vile wanchanganya akili hivi?
Wanaanza kupigana usiku saa 8 wanapigana.
Hembu subiri. Pale wakianza kupigana, nyie mwalala chumba kimoja wote watatu?
Ndio.
Ehe. Wewe wanavyoona hapo huo ugomvi, nani shababi kati ya mama hama baba? Nani ashinda akianza kupigwa?
Mimi ugomvi wenyewe basi unaeleweka. Siku nyingine naona mama analia kama baba kashinda, siku nyingine kama mama kashinda baba analia. Yaani wote mimi hata sielewagi yani.
He, ugomvi wao wapigana na vitu hama vipi?
Wanataka muda mwingine wanavunja, wanataka hadi kuvunja kitanda. Mimi ugomvi wote siwaelewagi.
He, na mwalala chumba kimoja.
Ndio.
Sasa sikia nikwambie kijana, sawa? Waya usilie. Tena sikia nikwambie, nyumbani kwenu nyinyi kuna amani hivyo. Sawa?
Watu wanataka kupigana, kuna amani gani?
Sikiliza. Hapana, sikiliza nikwambie kijana. Tena nyumbani kwenu kuna amani nzuri hivyo. Hehe. Kama kule kwetu sie Pemba, watu wazima wakipigana, basi watoto watakiwa kutafutiwa chumba chaye. Kwa sababu weye walala chumba cha wazazi na chumba chenu ni kimoja tu, mwalala wote watatu. Sasa ni hivi, ukirudi nyumbani mwambie baba au mama kwamba hivi, mama, anko Mpemba kaniambia hivi kwamba leo mkitaka kupigana zile nyakati za usiku, basi mkatafute chumba kingine ndo mkapiganie huko. Sawa? Basi weye hutapata maumivu tena. Nyumba yenu nyie ina amani.
Kwa watu pigana tena nikiwaambia hivi.
Hawapigani tena, hawapigani. Yani we kawaambie tu atafute chumba kingine. He, wallahi hawapigani.
Kweli.
Hehe. Basi amka bwana, usilie. Ah, haya mambo tu ya kidunia. Waona? Basi haya nyumbani wapi hapa? Huku ama huku?
Nyumbani huku.
Huku.
Eh.
Hatwende. Usilie bwana kijana, we tena kijana nzuri sana. Ehe, hapa begilo. Ehe, usijali. Sawa kijana. Haya ni mambo tu ya dunia. Hata wewe pia ukija kukua na wewe utakuwa hivyo hivyo.
Na mimi nitakuwa napigana?
Ah, utakuwa hupigani. Ila tu utapata vitu vizuri. Wewe una uchungu sasa hivi, lakini baadaye utakuja kuona vitu vya raha.
Mke wangu, mke wangu.
Oh.
Njoo, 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 kuna jambo nataka nikwambie. Fanya haraka basi nawe ukiitwa na mume wako.
Nakuja.
Ah.
Mbona furaha hivyo vipi?
Nimepata taarifa zenu. Yaani nimepata kuna mkaka ameniambia nije kuambia.